Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Leo tunataka tuzungumzie tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anapotaka kuingia ndani kwake. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tu anaporudi, anapotaka kuingia nyumbani kwake, anaingia na dua ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga mswaki. Anapiga mswaki ili akutane na familia yake akiwa kinywa chake hakinukii harufu mbaya. Lakini jambo la tatu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasalimia watu nyumbani mwake kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba ikiwa mtu ataingia ndani ya nyumba yake na akamtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuingia, na pia akamtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kula chakula, wale mashetani walio ndani ya nyumba ile, yule kiongozi wao huwa anasema kuwaambia wale wafuasi wake wa kwamba la mabita lakum wala asha, leo nyinyi hamjapata chakula wala hapana pa kulala. Lakini ikitokea mtu kaingia ndani ya nyumba yake na hakumtaja Mwenyezi Mungu, yule kiongozi husema kuambia wale wafuasi wake kwamba adraktumul mabita wala asha, mmepata leo chakula cha jioni na pia mmepata pa kulala. Hizi ni baadhi tu ya suna na maelekezo na tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi alivyokuwa akifanya pale anapotaka kuingia ndani ya nyumba yake. Ni vyema basi na sisi tukajitahidi tukaonesha upendo na huruma, tukaingia ndani ya nyumba zetu tukiwa tunafanza tabia hizi na akhlaki hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.